Itaendelea kutoa huduma bora za afya na za kupambana na ukimwi bila ubaguzi kwa mtu yoyote kwa misingi ya jinsi yake, dini yake, kabila lake, chama chake au hali yake ya kifedha. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma bila ubaguzi wa aina yoyote. Namba tatu, inapokuja suala la kutoa huduma na afua za ukimwi kwa makundi maalum, serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kusisitiza kwamba kwa mantiki ya Tanzania, context ya Tanzania, makundi maalumu itabakia kuwa ya kiujumla, sio tu wanaume wanaojihusisha na mapenzi na wanaume wenzao. Lakini tunaposema makundi maalumu, tutataka watoa huduma wazingatie wa vijana walio katika umri wa balehe, wasichana wadogo walio katika umri wa balehe, wafungwa, wanawake wanaofanya. Kwa hiyo iwe sio tu kwamba mnachukua aina ya kundi moja. Kwa hiyo kwa hili tunataka watoa huduma wazingatie tafsiri pana ya Tanzania tunapozungumza makundi maalumu na yaliyo katika hatari ya kuambukizwa au kuambukiza ukimwi. Namba 4, kila mdau ambaye anatoa huduma za afya hasa za kupambana na ukimwi ana wajibu wa kuzingatia sheria za nchi, hasa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria ya Tanzania, ambapo inakataza vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Na kama mdau ni shirika lisilo la kiserikali, anao wajibu wa kuzingatia sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 pamoja na kufuata maadili ya kazi na kanuni nyinginezo. Namba 4, huduma za makundi maalumu na yale yaliyo katika hatari zaidi ya kuambukizwa na kuambukiza ukimwi zinazotolewa katika vituo vya kutoa huduma za afya zitaendelea kwa makundi yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashirika yalisimamisha. Kwa hiyo serikali inaagiza kwamba huduma hizi zitaendelea, zile ambazo lakini zinatolewa katika vituo vya afya. Isipokuwa tunaendelea kuzuia kutoa huduma kwa ngazi ya jamii. Kwa hiyo community based intervention tunaendelea kuzizuia hadi pale ambapo wizara itakuwa imepitia mwongozo mpya wa utoaji wa huduma ngazi ya jamii kwa makundi maalum. Kwa hiyo maana yake shughuli za NGO kwenda kwenye jamii kugawa vilainishi, sijui kusema wanaenda kuhamasisha au kufunga elimu, tunazizuia kwa muda wakati tunaendelea kupitia mwongozo. Kwa hiyo shughuli hizi zitasubiri mwongozo mpya wa utoaji wa huduma ngazi ya jamii. Huduma mkoba zinazotolewa na watoa huduma za afya toka vituoni zitaendelea kutolewa kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Asasi zote za kiraia za hapa nchini zinazotekeleza afua za VVU na ukimwi katika halmashauri ni lazima ziidhinishwe na halmashauri husika kabla hazijaruhusiwa kufanya kazi na asasi zisizo za kiserikali za kimataifa. Kwa hiyo kama wewe ni NGO umepata mdau wa kimataifa anataka kufanya kazi katika eneo hili la makundi maalum, una wajibu wa kwenda kwa halmashauri husika. Mkurugenzi wa halmashauri utaweka mezani mikakati yako kwamba una NGO ya kimataifa, una mdau wa kimataifa anataka kufanya kazi na shirika hili katika wilaya fulani. Kwa hiyo muende kwa mkurugenzi, mkurugenzi ndio atawapa kibali cha kuendelea kufanya kazi hizo. Kwa hiyo tunazuia asasi hizi kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye halmashauri kuanza utekelezaji bila kuidhinishwa na viongozi wa halmashauri husika. Lakini kile kilainishi kwamba shirika linaamka asubuhi Kazi yake yeye ni kusambaza tu vilainishi, kwa hiyo bado tunaendelea kuvizuia kwa sasa, kwa sababu tunahitaji muda wa kutosha wa kujiridhisha kuhusu umuhimu na matumizi yake kama kinga ya kuzuia VVU. Serikali iko tayari kuridhia jambo hili. Endapo serikali itaridhia jambo hili, basi hatua stahiki zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuandaa mipango ya manunuzi na usambazaji wake. Tunapofanya kazi hii, tunao wajibu wa kuzingatia sheria za nchi, hasa zile ambazo zinakataza kuhamasisha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja.